Na mtazamaji, karibu tena katika Jahara ambako nilikwambia nitarejea tena hapa. Mimi naitwa John Maganga na sasa ni wasaa wa Jahara na hii ni Mlimani leo asubuhi. Na moja kwa moja mtazamaji, leo tutajikita zaidi katika mada yetu, na kama unavyojua kwamba kila inapofika Jumatatu huwa tunakuwa na watu kutoka katika jeshi la usalama barabarani ambako huwa tunaangazia mambo kadha wa kadha yanayohusu zaidi masuala ya barabarani, ambako leo kimsingi najadili watembea kwa miguu, na leo ikiwa ni Jumatatu ya kwanza ya mwaka 2020 ambako nitaungana naye ENOCK Machunde, yeye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Kama nilivyokutambulisha awali kwamba tutajadili kuhusu watembea kwa miguu. Enock, karibu sana katika studio zetu hapa Mlimani.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunashukuru sana kwa kufika hapa studio, na labda tuelezee tu kiufupi kwamba maeneo ya labda barabara ya kutoka Gongo la Mboto kuja Makumbusho au kutoka barabara ya Morogoro, barabara ya Bagamoyo, hali ya kiusalama ikoje?
Hali ya kiusalama nataka niseme bado ni nzuri ukizingatia hata mwaka tumemaliza vizuri, na nadhani pia madereva nadhani wengi sasa wanafuata sheria. Nadhani cha msingi zaidi ni kuendelea tu kufuata hiyo sheria. Lakini sasa basi na pia mpaka sasa hivi bado hali ni salama pia, hata msongamano bado haujawa ule wa kama wa kuzidiwa barabara kama ilivyokuwaga kipindi cha nyuma. Nadhani bado watu wengi wako kwenye safari na mapumziko haya ya sikukuu. Lakini bado hali inaendelea kuwa nzuri.
Mikoa mingi sana hapa Tanzania kidogo ya kuanzia jana, juzi, hata leo kuna baadhi ya mikoa imegundulika kwamba ina matatizo ya mabasi kuzidiwa na abiria. Mfano Morogoro, kenda Moshi. Vipi kwa upande wa Dar es Salaam hali ikoje?
Kwa sasa hivi Dar es Salaam bado hali ya kuzidiwa kwa abiria hakuna, kwa sababu watu wengi walisafiri kwenda mikoani. Kwa hiyo bado hali ni nzuri kuliko kutoka mikoani, kwa sababu wengi sasa wanarudi, ukizingatia na shule zinafunguliwa, hali kadhalika na watu wanarudi kwenye shughuli zao za kila siku wakitokea kwenye mapumziko huko mikoani.
Wanarudi Dar es Salaam.
Ndio kidogo bado kuna tatizo la usafiri kutokana na wingi wa abiria au mahitaji ya abiria kusafiri kuja Dar es Salaam. Lakini kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine bado hali ni nzuri, kwa sababu naona ni wachache wanaotoka huko Dar es Salaam kwenda mikoani, kwa sababu unakuwa ni wanafunzi tu, lakini kule mikoani kuja huku ni wanafunzi pamoja na abiria wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana wamekuwa wamezidiwa kiasi hicho.
Sawa, tujikite katika mada yetu ya msingi ya leo ambako tunajadili kuhusu watembea kwa miguu. Labda inawezekana ukawa hujui kwamba watembea kwa miguu ni kina nani. Hapa Enock Machunde atatupa msaada kutuelezea watembea kwa miguu ni kina nani. Lakini kabla hujatupa huo msaada, tupate ufafanuzi kuhusu mwaka 2019. Takwimu zinaonyeshaje kuhusu watembea kwa miguu, walikuwa wapo katika nyanja ipi zaidi?
Nashukuru sana, ndio maana nimesema leo itabidi tuje tuzungumzie hao watembea kwa miguu, kwa sababu kuna makundi zaidi ya matano yanayotumia barabara. Mojawapo wa makundi ni hilo watembea kwa miguu.
Ndio.
Na kwa tathmini yetu ya mwaka 2019 tumeona kwa kiasi kikubwa ajali za watembea kwa miguu zimepungua. Na hii nadhani kwa ajili ya kutoa hii elimu ya usalama barabarani. Na hii elimu ya usalama barabarani tumekuwa tukitoa kwenye vyombo vya habari kama hivi, kwenye maredio, kwenye ma TV, hali kadhalika kwenye stendi au vituo vya mabasi na mikusanyiko mbalimbali ya watu. Pia hali kadhalika kwenye shule hizi za misingi tumekuwa tunapeleka hii elimu yetu ya usalama barabarani juu ya matumizi salama kwa watembea kwa miguu. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa. Na tulijikita pia kwenye hizi shule za msingi kwa watembea kwa miguu kwa sababu tumesema ni kizazi endelevu, kiasi kwamba kadri tunavyozidi kwenda tutapata watumiaji wazuri wa barabara hususan kwa watembea kwa miguu. Hali kadhalika tumesema tunapokwenda kuwafundisha pia wale wanafunzi nao wanaenda kuwa walimu wa wenzao hususan familia zao. Kwa hiyo imetusaidia kwa kiasi kubwa kwenye uelewa wa matumizi haya barabara hususan kwenye kundi la watembea kwa miguu.
Sawa. Sasa tuende kwenye ufafanuzi zaidi kuhusu watembea kwa miguu. Labda watembea kwa miguu ni akina nani?
Na kama nilivyosema, watembea kwa miguu ni watu wanaotumia barabara hususan tunasema jamii inayotumia labda miguu tunaita. Sasa basi wao nao katika kama makundi mengine ya barabara tulisema makundi yote yanatakiwa yafuate sheria na taratibu za usalama barabarani. Kwa hiyo nao wana wajibu wa kufuata sheria. Endapo wanapokuwa wanavunja sheria basi nao wanachukuliwa hatua kama yalivyo makundi mengine.
Wengine.
Sasa mtembea kwa miguu sheria inamtaka anapokuwa anatumia barabara basi atumie njia ya waenda kwa miguu. Sasa basi kwa kwetu hapa Tanzania kuna changamoto. Kuna Yaani barabara moja tu ambayo imetengenezwa mahususi kwa watembea kwa miguu, hususan tunaita ile Nyerere Road au Pugu Road. Ile barabara imetengenezwa kwa mfano mzuri, kwa sababu ile imetengwa barabara ya vyombo vya moto na kuna barabara ya watembea kwa miguu, hali kadhalika na wapanda baiskeli. Ile nadhani ukipita kule au mwananchi anaisikiliza ataona. Baada ya barabara ile ya lami kuna upande mwingine utakuta draft kubwa, ile ni kwa ajili ya wapanda baiskeli. Alafu draft ndogo au lami ya kawaida mwisho kabisa ile ni kwa ajili ya watembea kwa miguu.
Tembea kwa miguu.
Sasa kutokana na upungufu wa hizo barabara kuwepo kwetu hapa Dar es Salaam, tunasema mtembea kwa miguu unapokuta barabara kama ile ndio unatakiwa uitumie. Sasa je, hakuna barabara hiyo unafanyaje? Sheria inakutaka utembee pembezoni mwa barabara na si kwenye njia ya vyombo vya moto au kwenye barabara zinazotumia vyombo vya moto, utembee pembezoni.
Ya moto.
Na tunaposema pembezoni ina maana nje kabisa ya barabara. Sasa basi, baada ya kuikuta hiyo barabara inatakiwa utumie upande wa pembeni zaidi, basi unatakiwa utembeeje? Napo kuna sheria inakutaka utembee upande wa kulia wa barabara na si upande wa kushoto.
Sio upande wa kushoto.
Kwa nini tunasema upande wa kushoto? Kwa sababu kwa sheria yetu ya usalama barabarani magari yanatumia upande wa kushoto. Sasa na sisi watembea kwa miguu unapotumia upande wa kushoto, magari yatakuwa yanatokea nyuma yako au yanakuja nyuma yako. Lakini ukitembea upande wa kulia, magari utakuwa unaona yanatokea mbele yako.
Mbele.
Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu kule kwenye barabara kuna madereva wasiofuata sheria. Na hususan tunaita hawa wanaotanua, kuna wengine wanatanua. Kwa maana hiyo wewe utapotumia upande wako wa kulia, wale madereva wasiofuata sheria au wanavunja sheria utaona kwa urahisi na utawakwepa ili kuepukana na hatari ambayo inaweza kupelekea kupata ajali. Kwa hiyo tunashauri tumia upande wa kulia wa barabara. Na pia tukiacha hawa madereva wanaotumia wanaovunja sheria, pia kuna magari haya ya dharura. Magari ya dharura tumesema yamepewa kipaumbele kutokufuata sheria.
Labda ungeataja baadhi ya magari ya dharura yakiwepo.
Yanatakiwa magari ya dharura nasema niyakumbushe, ingawa tulishaongelea kipindi cha nyuma na baadhi ya watu wanajua, ila kwa wale ambao hawayafahamu nataka niseme kwanza kabisa kuna magari ya wagonjwa yanaitwa ambulance.
Hawayajui eh. Ambulance, eh.
Lile gari lipo kwa mujibu wa sheria kwamba na limetangazwa na waziri husika wa wizara husika kwamba ni gari la dharura. Pili, kuna magari tunasema ya zimamoto, haya ya fire, nayo imepewa nafuu hiyo ya kutokufuata sheria inapokuwa yana dharura. Tatu ni magari tunasema ya polisi, nayo yanatakiwa kupita tofauti na taratibu na sheria pale yanapokuwa yana dharura, yanaenda labda kwenye matukio. Nne, tunasema magari ya jeshi, nayo yanakuwaga wakati mwingine amebeba vifaa hatarishi, basi yanaweza yakafuata yasifuate taratibu. Alafu pia kuna magari tunaita haya ya tumesema fire, zimamoto, polisi, ya jeshi, hali kadhalika na magari ya magereza, hususan yanapokuwa yamebeba wafungwa, nayo yale yapo katika tangazo hilo la serikali na limepitishwa kwa mujibu wa waziri husika wa wizara husika. Sasa basi pia sheria bado ikasema magari
Kabla tujafika huko, turejee hapo hapo kwenye magari. Kuna baadhi ya magari ya viongozi yamekuwa nayo yakipita kama magari ya dharura. Sasa tunaweka katika kundi gani?
Yale yanakuwa yako kwenye dharura, ila huwa mara nyingi yanaombaga msaada, na atakapoomba msaada, hata kama kukiwa na askari huwa wanatoa kipaumbele, lakini yaliyoidhinishwa kwenye magari ya dharura ni hayo niliyoyataja.
Yeah.
Na tukirudi pia, sheria bado inataka wale madereva wanaoendesha hayo magari ya dharura kutokufuata sheria pale wanapokuwa na dharura tu, lakini kabainika kapita yale maeneo ambayo haruhusiwi lakini hana dharura, basi au akuchukua tahadhari, basi sheria itafuata mkondo wake kama madereva wengine watakavyoshtakiwa.
Sawa, tujikite kwenye sheria uliyotaka kuizungumzia.
Kwa hiyo sasa tukirudi sasa, kwa hiyo mtembea kwa miguu sheria inamtaka atembee upande wa kulia, na upande wa kulia itamfanya aone magari yanakuja mbele yake na kuepukana na hatari kwa magari ambayo yasiofuata taratibu na sheria. Hali kadhalika sasa tunasema pia sheria inamtaka mtembea kwa miguu unapokuwa na mtoto mdogo utembeeje. Hilo nalo limekuwa ni tatizo sana, na tumeliona pia lilikuwa likipelekea ajali nyingi kutokea, hususan watoto wa kugongwa. Utakuta mtu mzima au mtu mwenye akili zake anatembea na mtoto akimshika kwa mkono wake wa kushoto, yule mtoto akimshika mkono wa kulia, ili itamfanya yule mtoto kuwa katikati ya barabara na yeye. Ina maana yeye ni karibu ya barabara. Lakini taratibu na sheria zinasema ukitembea na mtoto uwe ndio uwe katikati ya barabara na mtoto. Ina maana umtumie mkono wako wa kulia kushika mkono wake wa kushoto. Ina maana unakuwa unamweka nje ya barabara na usimweke katikati ya barabara au kati ya wewe na barabara.
Umeona? Kwa hiyo ile imekuwa tumejaribu kulifundisha, kuna baadhi wamejaribu kulifuata na kulitekeleza, basi waliepuka sana na ajali, ila kuna bado wasioelewa hilo, wanakuwa wanatumia kinyume na taratibu na sheria zinavyotaka kumweka mtoto katikati ya yeye na barabara, kiasi kwamba inaweza kapelekea kama hivyo unavyosema, kuna madereva wasiofuata sheria, wakija mtoto si rahisi kuweza kutambua ile hatari, lakini wewe ukiwa mkubwa, ukiwa umemweka pembezoni, basi ni rahisi kumtoa nje ya barabara ili kuepukana na ile hatari inaweza kutokea.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nataka nalo pia wazingatie wazazi au watu wanaotembea na watoto barabarani, wawaweke nje ya barabara, wao katikati ya barabara na mtoto, na si mtoto kuwa katikati ya barabara na yeye mzazi.
Mm.
Ile itampelekea yeye kuweza kupata hatari zaidi.
Ndio.
Lakini akikaa upande wa kulia na wewe ukitumia mkono wako wa kulia na kumshika kushoto, atakuwa nje ya barabara na utamwepusha na hatari.
Sawa, tuzungumzie kuhusu mahusiano kati ya michoro ya barabarani na michoro ya sakafuni hasa na watembea kwa miguu. Kuna mahusiano gani kati ya vitu viwili?
Sasa pia kwanza nataka niseme kwenye hilo swala la baada ya kusema mtembea kwa miguu ana haki na wajibu wa kutumia pembezoni mwa barabara, pia sheria imemkataza dereva kupita ile njia.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona kwamba kuna madereva wanatumia ile njia labda wakiwa na haraka zao.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 50 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya usalama barabarani iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 kina sura 168 kinasema dereva yoyote haruhusiwi kutumia ile njia tunasema ya pembezoni au njia ya kutembea kwa miguu, yeye anatakiwa atumie kwenye barabara.
Mm.
Kwa hiyo ikibainika dereva kama huyo, huwa tunachukua hatua, na mara nyingi tumeona kwamba kuandika faini, kwa sababu ile sheria imesema anaweza kaandika faini au kupeleka mahakamani.
Mm.
Tumeona kwamba lazima apelekwe mahakamani kwa sababu ili kujutia lile kosa lake.
Anahatarisha maisha ya wengine.
Nadhani hilo watu wengi walishaliona kwamba tumejaribu kupeleka sana mahakamani madereva na swala la utanuaji lilipungua kupita kule pembezoni mwa barabara.
Ndio.
Sasa basi baada ya kuona jinsi ya kutembea, pia nataka niseme utembeaji napo imekuwa shida, hususan kwa waandamanaji na makundi ya watu hao na
Mm. Wanaofanya labda mazoezi.
mazoezi. Sheria inasema au watembeaji wa makundi au waandamanaji wanatakiwa nao watumie upande wa kulia wa barabara, lakini wao tumeona wanatumia kushoto, magari yanakuwa yanatoka nyuma yao. Tunasema watumie upande wa kulia wa barabara nao ili waweze kuona magari yanakuja mbele yao. Hali kadhalika wamekuwa na tabia ya kutokuwa na sheria inamtaka mbele kuwe na mwongozaji mmoja na nyuma mwongozaji mmoja akiwa na bendera ile nyekundu, ili kuweza kutambulisha watumiaji wengine wa barabara hususan magari kwamba kuna kundi la watu liko mbele yao.
Nyekundu.
Kwa maana hiyo wengi wanakuwa wanaweka mtu mmoja tu mbele, lakini anatakiwa lazima na nyuma kuwe na mtu mmoja wa kuweza kutoa taarifa kwa watumiaji wengine wa barabara hususan magari kwamba kuna kundi la watu liko mbele yao. Kwa maana hiyo nataka nalo walizingatie sana katika utembeaji barabarani. Sheria inawataka wafanye hivyo ninavyosema na si vinginevyo kama wanavyofanya wao kwa mazoea kupita upande wa kushoto na kule mwongozaji anakuwa mmoja, lakini nyuma haweki mtu. Baada ya kuacha kwenye masuala ya kutembea wao waenda miguu, tuje kwenye vivuko.
Mm. Mm.
Kwa mujibu wa sheria pia inamtaka mtembea kwa miguu atumie vivuko ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Na vivuko hivyo nitavitaja, alafu nitajaribu kueleza jinsi gani wanapofika kwenye vile vivuko wanatakiwa vitumie.
Mm.
Kwanza kabisa, sheria ya usalama barabarani inamtaka mtembea kwa miguu aende kwenye vivuko ambavyo ni rasmi, hususani kivuko cha kwanza tunasema kivuko cha taa. Kuna kivuko cha taa ambacho kinaashiria mtembea kwa miguu wakati wa kuvuka au asivuke, na ile inakuwa zina alama. Kwanza kabisa kuna ya kumzuia yasivuke ni mtu ambaye amesimama inawaka taa nyekundu, lakini na mtu akiwa amesimama wima. Taa ambayo inamruhusu ni ile taa ya kijani ambayo mtu inamuonyesha anatembea au kuna picha ya mtu ambayo imewaka kijani, pale ataruhusiwa kupita.
Mm.
Lakini sasa tunasema napo katika mazingira kama hayo, unapokuta kivuko kama hicho, hakikisha kwanza magari yamesimama hata kama umeruhusiwa, kwa sababu eneo lile pia kukiwa na taa za waenda kwa miguu lazima kuna taa za kuongoza magari.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kuruhusu, kwanza hakikisha kuna madereva wasiofuata sheria kama nilivyosema, basi gari imesimama ndipo uvuke, ikiwa ni salama, ingawa sheria imekuruhusu, lakini kama si salama usivuke. Pili, baada ya kuona kivuko cha taa, kwa mujibu wa sheria tunasema kuna kivuko cha askari.
Mm. Mm.
Kivuko cha askari tunasema ni pale askari anapokuwa anaongoza magari, hususan anapokuwa barabarani, aidha kwenye makutano au kwenye taa za kuongozea magari. Alafu nirudi pia kwa hawa watembea kwa miguu, wengi wamekuwa hawaheshimu kile kivuko.
Mm.
Tunaposema askari anaposimama kwa mujibu wa sheria kifungu cha 73 sura 168 marekebisho mwaka 2002 kinasema askari anapokuwa kwenye zile taa maelekezo yote yanakufa.
Mm.
Kwa hata kama taa zinafanya kazi, watumiaji wote wa barabara wanatakiwa wafuate maelekezo ya yule askari, ikiwa magari, baiskeli, watembea kwa miguu. Lakini tumeona bado kuna tatizo, waenda kwa miguu wanapofika eneo lile hawataki kumfuata maelekezo ya askari. Askari wakati bado wanaongoza na au wanaita magari yaendelee, wao wanavuka bila kusubiri askari asimamisha yale magari. Pale utapokuwa ajali imetokea, basi pale tunasema wewe ndio utakuwa chanzo cha ajali na sio ajali na gari imekugonga wewe. Kwa maana hiyo nataka niwashauri, mnapofika pale fuateni maelekezo ya askari. Anapokuwa amesimamisha vyombo vya moto vile, basi na wewe ndio kwako ni salama kuvuka na si vinginevyo.
Kuvuka. Sasa tuzungumzie kuhusu vivuko hatarishi.
Ndio.
Kuna sehemu watu wamekuwa wakivuka, si ndio?
Ndio.
Unadhani katika tunapokuwa barabarani, kutembea kwa miguu, sehemu gani hapaswi kabisa kuvuka?
Nitazungumzia kwanza, ngoja nitaje maeneo yao salama kuvuka kwenye hivyo vivuko.
Ndio.
Kivuko cha pili tunasema vivuko vya daraja. Kivuko cha tatu vivuko vya daraja, ambao unaona sasa hivi kuna madaraja watu wanapitia juu.
Mm.
Tukiacha hapo pia tunasema kuna vivuko ambavyo si rasmi. Sasa ndo tunakuja sasa pale kwamba we mtembea kwa miguu unapokuta sehemu salama ya kuvuka ni ile ambayo imenyooka, unaweza kuona kwa umbali mkubwa, yaani na maana kulia kwako na kushoto kwako. Na unapofika eneo lile unatakiwa usimame pembeni mwa barabara. Kuna kanuni ambayo unatakiwa mtembea kwa miguu utumie, uangalie kulia, kushoto, alafu unamaliza na kulia. Kwa nini tunamaliza na kulia? Kwa sababu kulia ndio utakuwa ule upande wako gari inakuwa ni karibu kuliko upande wa kushoto.
Mm.
Kwa hiyo lazima urudie tena, kama kuna gari imefika karibu usiweze kuvuka, usimame ili likipita uendelee na safari yako ya kuvuka.
Mm.
Sasa kuna maeneo ambayo hatarishi hatakiwi mtembea kwa miguu kuyatumia kuvuka. Kwanza kabisa ni kwenye maeneo ya miinuko. Tunakataza kuvuka kwenye maeneo ya miinuko kwa sababu huwezi kuona gari linapokuja upande wa pili, kwa sababu unakuwa uko chini.
Mm.
Maeneo mengine tunasema kwenye kona kali.
Mm.
Kwenye kona kali napo pia huwezi kuona gari linapokuja upande wa pili. Kwa hiyo unapovuka kama gari iko karibu ni rahisi kupata madhara. Eneo lingine tunasema ambalo si salama kwa mtembea kwa miguu kulitumia kuvuka ni kwenye vituo vya mabasi. Kwenye vituo vya mabasi kunakuwa na misongamano. Unapokuwa unavuka basi unaweza ukawa unavuka mbele ya ile basi, nyuma yako kumbe kuna gari inakuja nyingine usione, ukavuka ikakupelekea hatari. Kwa hiyo unatakiwa unaposhuka kwenye stendi ya mabasi au kwenye vituo vya mabasi usogee umbali mkubwa uweze kuona pande zote hizo mbili za magari yanavyokuja na si vinginevyo. Kwa hiyo maeneo yamekuwa hatarishi na imepelekea sana watembea kwa miguu kupata ajali. Kwa maana hiyo tunashauri tafuta vivuko. Kama unakosa vivuko hivyo nilivyovitaja, basi tafuta eneo lililonyooka ili uweze kuvuka kwa kuona umbali mkubwa na kutumia kanuni yetu ya kuangalia kulia na kushoto.
Sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama unaendelea kufuatilia, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, ambako leo nimeungana naye ENOCK MACHUNDE. Yeye ni mkaguzi msaidizi wa polisi makao makuu ya jeshi la usalama barabarani, ambako kimsingi tunajadili watembea kwa miguu, na amezungumzia mambo mengi sana, na tukaanza kuhusu sheria ya watembea kwa miguu na jinsi watu wanavyopaswa kutembea wanapokuwa barabarani, hususani anapokuwa na mtoto na anapokuwa labda yuko mwenyewe, nini afanye anapokuwa barabarani. Sasa nirejee kwako Enoch.
Ndio.
Ukiangazia katika maeneo ya sayansi na maeneo ya ITV kwenda na maeneo mengine labda ambayo sijayataja hapa, kumekuwa na mabadiliko ya vituo vya daladala, kwamba kituo unakuta kinahamishwa kutokana na matengenezo ya barabara. Sasa wananchi wengi wamekuwa wakilazimika kuvuka sehemu ambazo hazina vivuko, hazina alama ya pundamilia ambayo inawaruhusu kuvuka, hususan wanafunzi wanaosoma katika chuo kikuu cha Dar es pale sayansi pale. Sasa nyinyi kama jeshi la polisi mnazungumziaje hili?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri, kwa sababu hapo awali nilisema pia unapokwenda sehemu kwenye barabara unakuta hakuna kivuko cha aina yoyote, ni jinsi gani unatakiwa ufanye au kitu gani unatakiwa ukifanye wakati wa kuvuka.
Mm. Mm.
Kwanza nilisema kabisa usivuke kwenye eneo ambalo uonekano wake ni hafifu, hususan milima, nimesema na kwenye kona. Sasa katika maeneo kama yale, huyo mwanafunzi au watu wa vyuo wasivukie kwa mazoea ya kituo kilipokuwepo mwanzo, wakati wanaona bado kuna misongamano au eneo lile ni hatarishi kwao, basi watafute eneo ambalo limenyooka, anaweza akaona magari kwa pande zote mbili kwa umbali mkubwa kuliko kuweza kuvuka pale kwenye ile misongamano au kwenye zile foleni, kiasi kwamba itapelekea wao kupata madhara hususan kuungua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watafute eneo ambalo limenyooka, anaweza akaliona kwa umbali mkubwa, asiwe na haraka ya kuvuka, kwa sababu inaweza kapelekea ile haraka yake ikaishia njiani, ikamgharimu.
Ikamgharimu. Sawa, turejee kwenye michoro. Michoro ya sakafuni na watembea kwa miguu kuna mahusiano gani?
Michoro ya sakafuni haswaswa inayohusu watembea kwa miguu ni vile vivuko vya pundamilia. Na vivuko vya pundamilia vinakuwa katika maeneo ambayo Kuna makazi ya watu au kwenye mikusanyiko ya watu au sehemu ambayo kuna movement ya watu kutoka pande moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hapa limekuwa hili bado ni tatizo, na kwa mujibu wa sheria yetu ya usalama barabarani inayofanyiwa marekebisho, pia moja ya maeneo ambayo ni sugu ambayo yalikuwa ni hatarishi ambayo bado madereva hawataki kuyatii ilikuwa ni kivuko cha waenda kwa miguu, nayo ipo katika mchakato wa kufanyiwa marekebisho. Kwa hii 2020 itapokuja sheria yetu mpya, hilo nalo litakuwepo kutokana na adhabu itakayopewa yule ambaye atakayekuwa ameshindwa kutii vile vivuko vya kwenda kwa miguu, kwa sababu kivuko cha kwenda kwa miguu dereva, sheria ya hapo awali inamtaka anapofika eneo lile asimame mita 5 kabla kukanyaga kile kivuko, na hiyo mita 5 pia anapofika asimame, sio lazima akute hakuna mtu. Anapokuta hakuna mtu basi asimame aangalie kama ni salama ndio aende, lakini wengi anaona anapitiliza kiasi kwamba anapotokea mtu ghafla utasikia mimi niliona kulikuwa hakuna mtu. Sasa ndio maana sheria imemtaka asimame anapofika maeneo yale, kwanza apunguze mwendo, anapofika anakaribia anasimama, anaangalia kama ni salama ndio aendelee na safari.
Aendelee na safari, ndio.
Sasa wengi hawafanyi hivyo. Sasa sheria hii ya mabadiliko imekuja ikiwa pamoja na mtaka aendelee kusimama katika hilo eneo, hali kadhalika na adhabu itakayotoka sio ya faini ya papo kwa papo, ni kutengenezewa mashtaka na kwenda mahakamani ili akapate adhabu yake mahakamani, kwa wale wasiokuwa na heshimu kile kivuko cha watembea kwa miguu.
Hasa vituo vya hapo makumbusho kidogo naona kumekuwa na changamoto hiyo, hakuna utaratibu wa kusimama mita 5 kama unavyoongea, hakuna kabisa.
Hawasimami. Sasa hilo linakuwa ni mazoea tu ya madereva, lakini sheria inamtaka anapofika eneo lile kwanza apunguze mwendo, aangalie kama asimame, kama ni salama basi aendelee na safari yake na si vinginevyo. Lakini wengi utakuta anatoka toka alipotoka na mwendo ule ule anapitiliza. Sasa sheria hii ya mabadiliko itakuwa imerekebisha kwamba atakayeshindwa pia kusimama katika hilo eneo ambalo kuna kivuko kabisa kinaonekana kimewekwa kwa ajili ya watembea kwa miguu, basi atachukuliwa tu hata kama haikutokea kusababisha ajali. Yaani kile kitendo cha kutokuheshimu kusimama tu, basi sheria itachukua mkondo wake.
Wananchi wengi wamekuwa wakiomba kwamba wawekewe matuta kwa maeneo ambayo ni ndio ya kuvukia, lakini yamekuwa hatarishi pia. Wawekewe matuta kwamba huku kabla ya kivuko kukuwe na tuta na huku pande pili kabla ya kivuko kuwe na tuta ili magari yalazimishwe kupunguza mwendo.
Sasa nachotaka uniseme hiyo kwa mujibu kwanza sheria ya kimataifa kwenye njia kuu, unasema hizi highway, barabara kuu, hutakiwi kuweka matuta. Sasa naposema tulazimishe kuweka matuta kwa sababu ya madereva kutokufuata sheria inakuwa sio sahihi. Ndio maana tumeona kwamba irekebishwe kwamba sheria adhabu iwe kali kwa yule asiyeheshimu vile vivuko, ili kuepukana na yaya mambo ya kuweka matuta, kwa sababu hizi barabara zetu kama highway zinatumiwa na watu kutoka nchi mbalimbali.
Sio sahihi.
Sasa mtu anapokuta sheria hii ya matuta kwenye hizi highway inakuwa tunakuwa tunakosea, tunakuwa tunavunja taratibu na pia tunashindwa kuwapa heshima wale watumiaji wengine wa barabara kutoka nchi za wenzetu, kwa sababu kimataifa matuta hayatakiwi kuwekwa katika highway.
Inakuwa tunavunja pia.
Kwa hiyo sisi tunaweka kwa sababu ya kulazimisha madereva kutokufuata sheria. Sasa sisi kama jeshi la polisi tumeliona hilo, tumelipeleka katika mapendekezo kwamba hatua kali zichukuliwe badala ya kuweka matuta kwa wale watakuwa wanavunja sheria katika maeneo hayo ya vivuko vya waenda kwa miguu.
Tumeuanza mwaka 2020, bila shaka tuna siku chache tu toka tumeuanza mwaka na tuna matarajio mengi kutoka kwa watembea kwa miguu ili kupunguza ajali zisizo za lazima. Na nyinyi kama jeshi la polisi mnahitaji watu watembea kwa miguu wafanye nini katika mwaka huu?
Sisi tunachokisema tu kwamba watembea kwa miguu wafate sheria ambazo tumewaambia jinsi gani anatakiwa kutumia barabara anapokuwa barabarani, na pia hali kadhalika avuke katika maeneo gani ambayo ni salama kwake na asitumie maeneo gani ambayo si salama kwake kama nilivyoyataja, basi waweze kuvuka sehemu ambazo ni sahihi na waweze kuwa makini wanapokuwa wanatumia barabara. Hususan nasema pia nataka ni waeleze kwamba wanapotaka kufanya vivuko au kutembea, basi watembee pembezoni mwa barabara au wakasimame pembezoni mwa barabara ili waweze kuvuka, na si kwamba wasimame katikati ya barabara ili waweze kuvuka, itakuwa ni hatari kwao. Kwa hiyo wakifuata haya tunayosema, basi hata hizi ajali za watembea kwa miguu zitakuwa zimekwisha kabisa, kama sio kupungua ni kwisha kabisa.
Zitakuwa zimepungua kuisha kabisa.
Ndio
Lakini huoni kwamba labda sheria za sio sheria tu, labda usimamizi uongezwe katika maeneo yale ambayo ni hatarishi, hususan kwenye alama za mfano hapo makumbusho ambako kuna alama za kupita ndio kwa miguu, lakini bado
nachotaka kusema ndugu mtangazaji, lazima tukubali madereva wafuate sheria. Tukisema madereva wasifuate, yani wakishindwa kufuata sheria tutumie nguvu kubwa kuweka askari kwenye mabarabara wakati hawataki kufuata sheria, mimi nadhani hiyo itakuwa ni matumizi tena mengine Ya ambayo sio sahihi kwa askari. Cha msingi madereva ni kufuata sheria. Sasa na sisi ili wafuate sheria tumefanya mabadiliko katika hizo adhabu za madereva wasiofuata katika hayo maeneo ya vivuko na miguu kuwa kali zaidi, ikiwa pamoja na kupelekwa mahakamani, hali kadhalika na kufungiwa leseni zao pale anapobainika ametenda yale makosa. Naamini tukifanya hivyo hata haya makosa yataondoka bila kuanza kulazimisha kuweka nguvu kubwa ya askari kwenye hayo maeneo, kwa sababu kama vivuko viko maeneo mengi, inawezekana ikawa askari wasitosheleze kukaa kila eneo ambalo lina vivuko. Cha msingi ni sisi kuweka mkazo kwenye ile sheria ili kuweza kudhibiti madereva wanaovunja sheria hiyo.
Kwenye ile sheria. Sawa, shukrani sana kwa maelezo mapana kabisa.
Asante.
Bila shaka hata dereva au mtazamaji ambaye anatazama sasa kupitia nyumbani Mlimani TV atakuwa amepata elimu ya kutosha, pia ujumbe wa kutosha jinsi gani ya kutumia barabara, hususan wale wanaotembea kwa miguu. Mtazamaji, kama ukipata wasaa, pitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Mlimani TV, ambako utakuta mada kadha wa kadha zinazohusu watembea kwa miguu. Utupe maoni yako kwamba nini kifanyike mwaka 2020 ili kupunguza ajali za watembea kwa miguu. Mimi naitwa John Maganga, hii ni Jahara sehemu ya kwanza. Muda mfupi nitakuwa hapa kwa ajili ya Jahara sehemu ya pili.